Viongozi wote wa chama chetu mlioko mahali hapa, nikiheshimu itifaki ya chama chetu, lakini kwa sababu ya muda nikiwaomba kibali niwatambue wote kwa pamoja na kwa uzito na kwa umakini. Kwanza kabisa, kwa niaba ya chama na kwa niaba yangu binafsi, naomba niwakaribishe wote Dar es Salaam. Natambua baadhi yenu mlishakuja Dar es Salaam mapema tangu tumeanza vikao mfululizo vinavyokwenda kuhitimishwa siku ya kesho, vikao vya usaili na uteuzi wa wagombea wa mabaraza yetu ya chama, na hadi leo tumefika hatua ya baraza la chama. Niwakaribishe wote Dar es Salaam, nikiamini kwamba uwepo wenu mahali hapa utaongeza thamani kubwa kwa chama chetu, utajenga zaidi chama chetu hapo kilipofika, na tutatoka tukiwa wamoja kama ambavyo kauli tuliyoichagua kuitumia ya Stronger Together inavyofanya kazi kwenu. Waheshimiwa wanachadema, leo tunafungua kikao cha baraza kuu, kikao kifupi tu ambacho kwa mujibu wa katiba ya chama chetu kinawajibika kukaa kabla ya mkutano mkuu wa chama ambao tunakusudia kufanya kesho. Kama ambavyo wote mnajua, dunia nzima inaiangalia Chadema, Tanzania nzima inaiangalia Chadema. Basi katika kuiangalia Chadema yako macho ya husda, yako macho ya wivu. Wanatamani sana waione Chadema inaondoka Mlimani City ikiwa vipande vipande. Mimi nawaambia watashindwa sana. Tarehe kama ya leo, tarehe 21 mwezi wa Januari mwaka 1993 chama hiki kilipata usajili wa kudumu. Kwa hiyo leo tulipanga tarehe hii kuadhimisha mkutano mkuu wa chama, ukiwa vile vile ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 32 ya chama chetu kupata usajili wa kudumu. Kwa hiyo tunapoona Chadema ya leo inaakisi safari ya miaka 32, safari yenye mchanganyiko wa maumivu, jasho, damu, vilio. Tumefika hapa kwa sababu ninyi mashujaa wa chama hiki mlisimama kukilinda chama hiki kwa nguvu, akili na roho ya bashasha. Wako wengine wetu tulianza nao safari hii, hawakuweza kuiona siku ya leo. Nikianza kuhesabu waasisi tulioanza nao chama hiki, kama wako walio hai hawazidi 5% ya wale tulioanzisha nao. Lakini tunamshukuru Mungu kwa huduma ya kila mmoja wao, walio hai na waliotangulia mbele ya haki. Wala hapa tulikofika leo tusifikiri ni juhudi ya mtu mmoja.